Tuelekea Arusha ambapo kamati ya usuluhishi wa mgogoro wa ardhi katika tarafa ya Loliondo mkoani Arusha imetembelea eneo hilo lenye ukubwa wa kilomita 1500 na kujionea uhalisia ikiwemo maeneo ya ushoroba, malisho na vyanzo vya maji, ikiwa ni njia mojawapo ya kusaidia kupatikana kwa ufumbuzi wa mgogoro huo uliodumu kwa zaidi ya miaka 25.
Mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Rashidi Taka akiwa na kamati hiyo ya usuluhishi wa mgogoro wa pori tengefu la Loliondo amesema kamati hiyo imeundwa na serikali ili kuhakikisha inapata jibu la mgogoro huo ambao umekuwa ukinufaisha watu wachache na kuzorotesha maendeleo ya wananchi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi.
Safari ya kamati ya usuluhishi wa mgogoro wa ardhi katika tarafa Loliondo wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha ikiwa inakagua mipaka ya ekari 1500 ili kupata suluhu ya mgogoro uliodumu kwa kipindi cha miaka 25 baina ya wananchi na wawekezaji na kutaja kuzorotesha maendeleo ya wananchi. Baadhi ya wananchi wamesema licha ya kukosekana kwa vipimo, lakini kuna haja ya kulitunza eneo hilo kwa kuhakikisha pande zote zinanufaika na pori hilo ikiwemo wanyamapori, mifugo na binadamu ili kuepusha migogoro ambayo imekuwa ikirudisha nyuma shughuli za maendeleo.
Na tumekosa mtaalamu hata moja aliyethibitisha kwamba hapa ndiyo wanataka na ni kwa sababu gani. Ni hila iliongozana katika kukata hiyo shoroba. Tutaenda kukutana na tutajadili na tutaangalia ni namna gani tutatunza ili eneo kama ilivyotunzwa.
Mimi naamini tumejifunza, kwa sababu wahifadhi wanaosimamia sheria wameona uhifadhi unaofanywa na watu.
Mkurugenzi wa halmashauri ya Ngorongoro Raphael Siumbu pamoja na mtafiti toka TAWIRI Edward Kohi wamesema ni lazima hatua zichukuliwe kwa sasa ili kuhakikisha ushoroba huo wa wanyama pamoja na mazingira vinatunzwa kwa faida ya vizazi vya sasa na vya baadaye.
Leo tumeongezeka, tumekuwa watu wengi sana, lakini pia mifugo imeongezeka. Kwa hiyo swala la idadi ya mifugo na uwezo wa ile eneo kutunza hiyo mifugo ni lazima tuitathmini.
Kwa hiyo hii ni sehemu nzuri sana inayokuonyesha kwamba ile mito inayolisha Serengeti sio tu iko ndani ya hifadhi, iko nje ya ile hifadhi. Kwa hiyo ni jukumu letu wote kuangalia namna gani tunaweza kuhifadhi.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Rashid Taka amesema nia ya kufanya ziara eneo hilo ni kujionea hali halisi na kulitambua eneo hilo ili kuweza kupata suluhu.
Na changamoto kubwa niliyoiona katika hili ni kwamba hata wale waliotuchorea ile mipaka ya ushoroba wenyewe tukiwaambia waonyeshe precisely hawawezi. Sasa leo bahati nzuri mimi nasema tumewaleta huku ili tuone.
Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Olenasha amesema kuna mfumo wa utunzaji wa mazingira wa muda mrefu, hivyo kinachohitajika ni kufanya maboresho.
Tunachohitaji kufanya ni namna gani unaboresha ule mfumo ili wananchi waweze kuendelea na matumizi ya ardhi, lakini vile vile watalii waweze kuwepo, maana yake wawekezaji waweze kuwepo, lakini vile vile tuweze kulinda mazingira.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.
Naam.